Neno la Mungu pamoja siku ya leo.
And I believe that God is going to minister to our lives.
Naamini ya kwamba Mungu atahudumia maisha yetu.
So get ready to share the word of God together with me today.
Kwa hivyo kuwa tayari kushiriki neno la Mungu pamoja nami siku ya leo.
And I believe the Lord is going to minister to you and to my life as well in a special way.
Naamini ya kwamba Mungu atahudumia maisha yako na atahudumia maisha yangu.
So I want to welcome you to the Word of God.
Na kwa hivyo nataka kuwakaribisha katika neno la Mungu.
And the Lord is speaking to our lives today.
Na Bwana ananenea maisha yetu siku ya leo.
In this service,
Katika ibada hii,
the Lord is speaking to you.
Bwana anakunenea
He is speaking to me.
na ananinenea
And He is saying, believe in Jesus.
na anasema, amini Yesu.
And we are sharing the book of John chapter number 3.
Tunashiriki kitabu cha Yohana sura ya 3.
The Lord is ministering and He is saying,
Na Bwana anahudumu na anasema,
believe in Jesus.
amini Yesu.
This seems to be a simple topic,
Hii inaonekana kuwa kichwa rahisi tu,
but it is the greatest topic that our ears need to hear.
lakini ndicho kichwa kikuu sana ambao masikio yetu yanastahili kuyasikia.
The Word of God in the book of John chapter number 3,
Neno la Mungu katika Yohana sura 3 mstari wa 14 nasema,
verse number 14, it says, just as Moses lifted up the snake in the desert,
kama vile Musa aliinua nyoka jangwani,
so the Son of Man must be lifted up,
hivyo hivyo mwana wa Mungu anastahili kuinuliwa,
that everyone who believes in him
ili kila mtu amwaminie
may have eternal life.
awe na uzima wa milele.
For God so loved the world
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
that he gave his only Son, his one and only Son,
kwamba akamtoa mwana wake wa pekee,
that whoever believes in him shall not perish, but have eternal life.
kwamba yote amwaminie hatapotea, bali atakuwa na uzima wa milele.
For God did not send his Son
Kwa sababu Mungu hakumtuma mwana wake katika ulimwengu
into the world to condemn the world,
ili akahukumu ulimwengu,
but to save the world through him.
lakini kuokoa ulimwengu kupitia yeye.
Whoever believes in him
Yeyote ambaye anamwamini yeye hahukumiwi,
is not condemned, but whoever does not believe
lakini yeyote ambaye amwamini
stands condemned,
anasimama kuhukumiwa,
already condemned, because he has not believed
tayari amehukumiwa, sababu hajaamini
in the name of God's one and only Son.
katika jina la mwana pekee wa Mungu.
Children of God,
Watoto wa Mungu,
the Lord is ministering to our lives,
Bwana anahudumia maisha yetu
and He is saying, is calling you and me to believe in Jesus.
na anakuita wewe na mimi tumwamini Yesu.
And in this sermon today,
Na katika ujumbe huu siku ya leo,
I believe that the Lord is going to minister to us in a very special way.
naamini ya kwamba Mungu atatuhudumia kwa njia spesheli sana.
God wants us to know
Mungu anataka tujue
the meaning of believing in Jesus.
maana ya kumwamini Yesu, kwa sababu
Because when we believe in Jesus,
tunapomwamini Yesu
we are born again.
tumezaliwa tena.
When we believe in Jesus, we are born again.
Tunapomwamini Yesu tumezaliwa tena.
And therefore, children of God,
Na kwa hivyo watoto wa Mungu, kuzaliwa tena
being born again, it means you have been born the first time.
inamaanisha kwamba ulikuwa umezaliwa mara ya kwanza, lakini sasa ndani ya Mungu Umezaliwa na Mungu ama kupitia Mungu ama ndani ya Mungu,
But now, in God, You are born by God or through God or in God, whichever that you take. But we are born as we are born again in God.
Tumezaliwa tena ndani ya Mungu.
Now, a person who is born again,
Na mtu ambaye amezaliwa tena,
I want to be very sound in preaching this, and that's why I'm taking a little bit long.
nataka kuwa sawa kabisa katika kuhubiri hii, na ndio maana nachukua muda mrefu,
Because a person who is born again,
sababu mtu ambaye amezaliwa tena
he has been born of God.
amezaliwa na Mungu, amezaliwa na Mungu.
He has been born of God. That person, there are things I want us to know about that person.
Mtu huyo, kuna mambo nataka tujue kuhusu mtu huyo, ya kwamba mtu huyo
That that person has been forgiven all sins.
amesamehewa dhambi zote.
If you are here and you are born again,
Kama uko hapa na umezaliwa tena,
God forgave you all your sins.
Mungu alikusamehe dhambi zako zote.
Secondly,
Jambo la pili,
God, when He gave birth to you in salvation,
Mungu wakati alikuzaa wewe katika wokovu,
He created a new person.
aliumba mtu mpya.
You are a new person in God.
Wewe ni mtu mpya ndani ya Mungu.
So the Bible says when Paul is talking,
Kwa hivyo Biblia inasema wakati Paulo ananena,
when he is talking to the Corinthians,
wakati ananenea Wakorintho
in chapter 5 of 2 Corinthians,
katika sura ya 5 wa Korintho wa pili mstari wa 17, anasema sasa
verse number 17, he says, now, when one is in Christ Jesus,
ikiwa mtu ako ndani ya Kristo Yesu, yeye ni kiumbe kipya.
he is a new creation. Somebody say, I am a new creation.
I'm a new creation.
So the Bible says he's a new creation.
Kwa hivyo anasema kwamba ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
The old has gone and new has come. So God has created a new person.
Kwa hivyo Mungu ameumba mtu mpya.
When you say you are born again,
Unaposema kwamba wewe umezaliwa tena, unamaanisha kwamba wewe ni kiumbe kipya.
you mean you are a new creation. The last thing that I want to mention here
Jambo la mwisho ambayo nataka kutaja mara hapa ni ya kwamba ni mtu ambaye amezaliwa tena,
is a person who is born again. The Spirit of Jesus lives in that person.
Roho wa Yesu anaishi ndani ya mtu huyu.
The Spirit of Jesus lives in that person.
Roho ya Yesu inaishi ndani ya mtu huyu.
Now, the Spirit of Jesus, children of God, the Spirit of Jesus
Sasa Roho ya Yesu, watoto wa Mungu, Roho ya Yesu
is the eternal Spirit of God.
ni Roho wa milele wa Mungu.
And therefore, when one is born again,
Na kwa hivyo wakati mtu amezaliwa tena, wakati tumezaliwa tena,
when we are born again, when we believe in Jesus, we are not only born again in God,
wakati tunamwamini Yesu, hatujazaliwa tu ndani ya Mungu,
but we are born into eternal life.
lakini pia tumezaliwa katika uzima wa milele.
We are born into eternal life.
Tumezaliwa ndani ya uzima wa milele.
Now I want us to be clear here.
Nataka tuwe wazi kabisa hapa.
We are born into eternal life.
Tumezaliwa ndani ya uzima wa milele.
Now, children of God,
Sasa watoto wa Mungu,
what is eternal life?
uzima wa milele ni nini?
Eternal life,
Uzima wa milele
it literally means
inamaanisha
life of the world to come.
maisha ya ulimwengu ujao.
Eternal life.
Uzima wa milele inamaanisha
It means life of the world to come.
maisha ya uzima ambao unakuja.
So in other words, believing in Jesus
Kwa hivyo kwa maneno mengine, kumwamini Yesu ni kuzaliwa
is being born into the life of the world to come.
katika maisha ya ulimwengu ujao.
Now, the world to come
Sasa ulimwengu ujao
is the world that children of God
ni ulimwengu ambao watoto wa Mungu wataishi ndani yake.
will live in. And when we say that we have eternal life,
Na tunaposema kwamba tuko na uzima wa milele,
we are talking about a woman or a woman
tunanena kuhusu mwanamke ama mwanaume ambao sasa hivi
who right now Has been qualified by God
amehitimishwa na Mungu
to be a citizen of the world to come.
kuwa mwenyeji wa ulimwengu ambao unakuja.
Hallelujah. A born again Christian,
Mkristo ambaye amezaliwa tena,
a person born into eternal life,
mtu ambaye amezaliwa ndani ya uzima wa milele,
you have been qualified by God.
umehitimishwa na Mungu.
Hallelujah. You have been qualified by God
Umehitimishwa na Mungu
to be a citizen of the world to come.
kuwa mwenyeji ulimwengu ujao.
Now, that world we are saying the world to come
Ulimwengu huu ambao tunasema ulimwengu ujao uko tayari hapo,
is already there. But we are saying to come because
lakini tunasema ujao kwa sababu
we are also living in this world.
bado tunaishi katika ulimwengu huu.
So you, just as much that you have the citizenship of your nation here,
Kwa hivyo wewe, kama vile uko na wenyeji wa nchi yako mahali hapa,
God has qualified you and me
Mungu amekuhitimisha wewe na mimi
to be a citizen of heaven.
kuwa mwenyeji wa mbinguni.
Now you and me, if we are born again,
Kwa hivyo wewe na mimi, kama tumezaliwa tena,
we are citizens of heaven.
sisi ni wenyeji wa mbinguni.
Let's give Jesus a hand clap.
Shangilia Bwana Yesu,
He has qualified us to be citizens of heaven.
ametuhitimisha kuwa wenyeji wa mbinguni.
Now there, demons will not live.
Na kwa hivyo hapo mapepo hayataishi hapo.
There, demons have no citizenship.
Hapo mapepo hayana wenyeji hapo.
That is why there is no demon in you if you are born again.
Ndiyo maana kuna mapepo ndani yako kama umezaliwa tena,
Because demons are not citizens of heaven.
kwa sababu mapepo si wenyeji wa mbinguni, lakini wewe ni mwenyeji wa mbinguni.
But you are a citizen of heaven. I don't know how you would feel if you go to heaven where demons are also citizens.
Sijui ungesikiaje ungeenda mbinguni na upate mapepo pia ni wenyeji huko.
So this life that is, we are talking about the world to come,
Kwa hivyo maisha haya ambayo tunasema kuhusu ulimwengu ujao,
that life is still there right now.
maisha hayo bado yako hata sasa.
That world is still there even right now.
Ulimwengu huo upo mpaka sasa.
It was there before we came.
Ilikuwepo hata kabla tuje,
It will be there always.
itakuwa hapo kila wakati.
Therefore, eternal, the word eternal.
Na kwa hivyo uzima wa milele,
I have taught this church by the grace of God.
nimefundisha kanisa hili kwa neema ya Mungu,
And I have spoken here
na nimenena mahali hapa
that the New Testament,
ya kwamba Agano Jipya,
original language of the New Testament was the Greek language.
lugha ya kwanza ya Agano Jipya ilikuwa ni Kigiriki,
And the word eternal in Greek,
na jina uzima linamaanisha uzima wa milele, inamaanisha
the word eternal in Greek
jina neno uzima wa milele kwa Kigiriki
is the word aionios.
ni jina Aionios.
I don't want you to dwell there. I don't want you to know even that name. But I want you to know the meaning of that name because there is a lot that I'm going to speak there.
Nataka ujue maana ya jina hilo, sababu kuna mambo mengi sana yataendelea hapo.
So you can forget Aionios, but you get the meaning of that word.
Unaweza sahau jina hilo, lakini upate maana ya jina hilo.
That word means without beginning
Neno hilo linamaanisha bila mwanzo na haina mwisho.
and without end. That word means
Neno hilo linamaanisha
that which has been there always.
kitu ambao kimekuweko kila wakati.
That word means
Neno hilo linamaanisha
that which will never cease.
moja ambao haitawahi koma.
That which will never cease.
Moja ambao haitawahi koma.
That word means that which is everlasting.
Neno hilo linamaanisha
That which is everlasting.
kitu ambacho kinakaa milele.
Now, all those descriptions
Sasa maana hiyo yote
is the characteristic of God.
ndiyo maumbile ya Mungu.
God
Mungu
has no beginning, has no end.
hana mwanzo na hana mwisho.
God has always been there.
Mungu amekuwepo kila wakati.
God will never cease to be there.
Mungu Hatawahi koma kuwepo.
That's why you can trust God.
Ndio maana unaweza mtumainia Mungu.
God
Mungu
is everlasting.
yeye ni wa milele.
So those explanations I have given are about the character of God.
Kwa hivyo maelezo hayo yote nimeyatoa ni kuhusu maumbile ya Mungu.
That is what is called eternal.
Hiyo ndio inaitwa uzima wa milele.
Aionios. That is what is called eternal.
Hiyo ndio inaitwa uzima wa milele.
It is a characteristic of God.
Ni maumbile ya Mungu.
This one, we get it when we believe in Jesus.
Hii tunaipata wakati tunamwamini Yesu.
That's why our topic is believe in Jesus.
Ndio maana kichwa chetu ni kumwamini Yesu.
And now, Jesus is speaking to Nicodemus here
Na sasa Yesu anamnenea Nikodemo mara hapa katika Yohana sura 3,
in John chapter number 3. And he is talking to Nicodemus about believing in Jesus.
na anamnenea Nikodemo kuhusu kuamini Yesu,
And he wants Nicodemus and us to know
na anataka Nikodemo pamoja nasi tujue
that when we believe in Jesus,
ya kwamba tunapomwamini
when we believe in Jesus, that eternal life
Yesu, uzima huo wa milele
is what is given to us by God.
ndiyo inapeanwa kwetu na Mungu.
So verse number 14,
Kwa hivyo mstari wa 14 unasema,
it says, just as Moses lifted up the snake in the desert,
kama vile Musa aliinua nyoka jangwani,
so the Son of Man
kwa hivyo hivyo mwana wa Mungu
must
lazima ainuliwe juu.
be lifted up. Verse 15,
Mstari wa 15,
must be lifted up that everyone who believes in him
lazima ainuliwe juu ili kila mmoja amwaminie
may have what? What does your Bible say? May have what? May have what? Eternal life.
awe na uzima wa milele.
So, what God gives us when we believe in Jesus,
Kwa hivyo kile Mungu anatupatia tunapomwamini Yesu, ile anatupatia ni uzima wa milele.
what he gives us is eternal life. This is life.
Huu ni uzima, huu ni uzima
This is life that has no beginning, has no end.
ambao hauna mwanzo na hauna mwisho.
So all these things that you see here will come to an end.
Vitu hivi vyote unavyoviona hapa vitafika mwisho,
But the life that God gave you when you believed in Jesus has no beginning and has no end.
lakini maisha ambao Mungu alikupatia ulipomwamini Yesu haina mwanzo na haina mwisho.
This is why when you believed in Jesus and I believed in Jesus,
Ndio maana ulipomwamini Yesu na nilipomwamini Yesu,
God did not give you a good car.
Mungu hakukupatia gari nzuri, Mungu hakukupatia mavazi mazuri, Mungu hakukupatia nyumba ya ghorofa.
God did not give you good clothes. God did not give you a story house. Not because those things are bad,
Si kwa sababu vitu hivyo ni vibaya, lakini sio za milele.
but they are not eternal. And God wants to give you something that will never end.
Na Mungu anataka kupatia kitu ambacho hakitawaisha.
So when you believe in Jesus, God did not give you things that you come to an end.
Kwa hivyo ulipomwamini Yesu, Mungu akupatia vitu ambavyo vitafika mwisho.
The big men you see around,
Watu wakubwa ambao unaona wanafika mwisho.
they come to an end. The big positions you see, they come to an end.
Nafasi kubwa kubwa ambazo unaziona zinafika mwisho.
And God did not give us those things.
Na Mungu hakutupatia vitu hivyo.
God gave us eternal life, life that has no end.
Mungu alitupatia uzima wa milele, maisha ambayo haina mwisho.
And children of God, hear this, that when you believe in Jesus,
Na watoto wa Mungu, sikia hii, wakati unamwamini Yesu, Mungu alikupatia kile kitu bora kabisa,
God gave you the best. And the best that he gave you is eternal life.
na bora ile alikupatia ni uzima wa milele.
And I want you to hear this
Na ninataka usikie hii katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. I want you to hear this.
Nataka usikie hii.
It is us, the pastors, who are misrepresenting the gospel.
Ni sisi wachungaji ambao hatuwakilishi Injili.
Kwa njia ya sawa.
Kwa njia sawa.
We misrepresent the gospel.
Hatuwakilishi injili kwa njia sawa.
How do we misrepresent the gospel?
Tunakosa kuwakilisha kwa njia sawa kwa njia gani?
Because when we go to the open air meetings,
Sababu tunapoenda katika mikutano ya nje,
we tell people, come and believe in Jesus,
tunaita watu waje wamwamini Yesu, na atakupatia familia nzuri,
and he will give you a good family, and he will give you a plot in Naivasha.
na atakupatia shamba Naivasha.
But if Jesus was to preach in Naivasha today,
Lakini kama Yesu angehubiri Naivasha siku ya leo, angesema
he would say, believe in me,
niamini mimi na nitakupatia uzima wa milele.
and I will give you eternal life. That is the gospel.
Hiyo ndiyo injili.
That is the gospel.
Hiyo ndiyo injili.
That is the gospel.
Hiyo ndiyo injili.
We need to have women in this nation
Tunastahili kuwa na wanawake katika taifa hili ambao wataishi milele.
who will live forever. That is why Jesus gave us eternal life.
Ndiyo maana Yesu alitupatia uzima wa milele.
Now this gospel, before it was misrepresented by the current generation,
Kwa hivyo injili kabla iwakilishwe kwa njia isiyo sawa kwa kizazi kilicho,
it was understood by the apostles
ilielewa na mitume, kwa sababu walijua
because they knew that God gives us eternal life.
ya kwamba Mungu anatupatia uzima wa milele, na kwa hivyo yoyote
And therefore, anybody who tried to threaten them with death
ambao alijaribu kuwashtua na kifo
could not stop them. Could not stop them because they understood
hangewazuilia, sababu walielewa wakati walimwamini Yesu hawawezi kufa, wako na uzima wa milele.
when they believe in Jesus, they cannot die. They have everlasting life. They believed and they knew
Waliamini na walijua ya kwamba wao walikuwa ni watu wa mbinguni.
they were candidates of heaven. They understood the word of God, that nothing can separate them from the love of God
Walielewa neno la Mungu ya kwamba hakuna chochote kingewatenganisha na upendo wa Mungu ambao iko ndani ya Kristo Yesu.
that is in Christ Jesus. Now I want you to read with me Romans chapter number 28.
Nataka usome nami katika Warumi sura 28.
Please go with me Romans chapter number 8.
Tafadhali enda pamoja nami Warumi sura 28.
Romans 8.
Warumi 8.
Verse number, let's go Romans chapter number 8.
Wacha twende katika Warumi sura 8.
And when we go to Romans chapter number 8,
Na tukifika Warumi sura 8, nataka uende pamoja nami.
I want you to go with me. Verse number 35.
Mstari wa 35.
Okay, are we there? Romans chapter number 8, are we there?
Warumi sura 8.
I want you to hear the words of Paul, the apostle.
Nataka usikie maneno ya Paulo mtume.
He says, who shall separate us from the love of Christ?
Anasema, ni nani atakayetutenganisha na upendo wa Kristo?
Shall trouble,
Je, ni shida,
hardships,
mambo magumu, mateso,
persecution, famine, nakedness,
njaa, uchi,
danger, sword?
hatari, upanga?
When they mention sword, it means even killing the body.
Hiyo inamaanisha wakati alitaja upanga hata kuwa mwili,
Because a sword can cut the flesh but cannot cut the spirit, yes?
sababu upanga unaweza kata mwili lakini hauwezi kata roho.
Then he says in verse number 37,
Halafu anasema katika mstari wa 37,
no. Somebody say no.
hapana.
Somebody say no.
No.
Why don't you say like you believe? Somebody say no.
No.
And repeat after me because I'm reading from the book from NIV. Somebody repeat after me. No.
No.
In all through him who loved us.
Through him who loved us.
Now I always tell you, don't read the Bible very, very fast like you are just think about that.
Kila wakati nakwambia usome Biblia kwa haraka, fikiria kuhusu hiyo.
Think about that.
Fikiria kuhusu hiyo.
We are more than conquerors through him who loved us.
Sisi ni zaidi ya washindi kupitia yeye ambaye aliyetupenda.
Okay, who loved us.
Ambaye aliyetupenda.
Okay, John 3:16, let's go. John 3:16, for God.
Yohana 3:16.
Oh, okay. So for God so loved. Oh, okay. The word I'm looking for is love.
Neno ambalo natafuta ni upendo.
We are more than conquerors
Sisi ni zaidi ya washindi
Through him who loved us.
Kupitia yeye ambaye alitupenda.
John 3:16, let's go. For God so loved.
Kwa maana jinsi hii
Okay. When he loved the world,
wakati aliupenda ulimwengu,
what did he do?
alifanya nini?
He gave his only begotten Son, so that whoever believes in him shall not perish, but shall have everlasting life.
Alimtoa mwana wake wa pekee, yeyote amwaminiye asiangamie, lakini awe na uzima wa milele.
Now listen to this.
Sasa sikia hii,
When God gave us everlasting life,
wakati Mungu alitupatia uzima wa milele
because of believing in Jesus Christ,
sababu ya kumwamini Yesu,
that is where you and me
hapo ndipo wewe na mimi
became more than conquerors.
tulikuwa zaidi ya washindi, ulikuwa zaidi ya mshindi.
You became more than a conqueror. That means nothing can conquer you in this world.
Hiyo inamaanisha hakuna chochote kinaweza kukushinda katika ulimwengu.
Nothing can conquer you in this world.
Hakuna chochote kinaweza kukushinda katika ulimwengu huu.
The last thing that conquers people in this world
Jambo la mwisho ambalo linashinda watu katika ulimwengu huu ni kifo.
is death. That one conquers even presidents.
Hiyo inashinda mpaka maraisi,
But you are more than a conqueror,
lakini wewe ni zaidi ya mshindi, sababu maisha ambayo iko ndani yako haina mwisho.
because the life in you has no end. Even death cannot do anything in your life,
Hata kifo hakiwezi fanya chochote katika maisha yako, sababu unamwamini Yesu, umepewa uzima wa milele.
because you believe in Jesus, you have been given eternal life. The church must wake up and understand the word of God.
Kanisa lazima liamke na lielewe neno la Mungu.
So Paul says,
Kwa hivyo Paulo anasema mstari wa 38, kwa sababu nimehimizika
verse number 38, for I am convinced that neither death
ya kwamba si kifo wala uhai
nor life, neither angels
wala malaika ama mapepo
nor demons, neither the present nor the future,
wala ile ipo na ile itakuwepo ama nguvu zozote
nor any powers, neither the height or depth, yaliyo juu wala yaliyo chini, nor anything else.
ama yaliyo juu ama yaliyo chini,
Verse number 39.
mstari wa 39, ama kitu kingine chochote, ama kitu kingine chochote
Nor anything else in all creation
na katika uumbaji wote utaweza
will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord.
kututenganisha kutokana na upendo wa Mungu ambao uko ndani ya Kristo Yesu Bwana wetu.
That is who you are, woman.
Wewe ndiye huyo mwanamke, wewe ndiye huyo ndugu yangu.
That is who you are, my brother. If there is a family that is blessed,
Kama kuna familia imebarikiwa, ni familia yako, kwa sababu
it is your family. Because they have a brother who cannot be conquered by anything in this creation.
wako na ndugu ambaye hawezi shindwa na chochote katika uumbaji huu.
They have a sister who cannot be conquered by anything in this creation.
Wako na dada ambaye hawezi shindwa na chochote katika uumbaji huu.
How many people believe the word of God?
Ni watu wangapi wanaamini neno la Mungu?
Thank you.
Asante.
What makes you more than a conqueror?
Ni nini kinakufanya zaidi ya mshindi?
That even death
Ya kwamba hata kifo haiwezi kukushinda, ni uzima wa milele,
cannot conquer you. It is eternal life. Because eternal life has no beginning and has no end.
sababu uzima wa milele hauna mwanzo na hauna mwisho.
After death finishes with the people in this world, after death finishes with people in this world,
Kifo kikimaliza na watu katika ulimwengu huu, hiyo ndio mwisho wake.
that is its end. It has nothing else to do.
Hakuna kitu kingine inaweza fanya.
When death comes to an end,
Wakati kifo kinafika mwisho,
you will still be living in heaven because you are a citizen of heaven.
bado utakuwa unaishi katika utakuwa unaishi mbinguni, sababu wewe ni mwenyeji wa mbinguni.
So we are greater than death.
Kwa hivyo sisi ni wakuu kuliko kifo.
This is why Paul, Peter, John, and Philip, all these people, when they were threatened with death,
Ndiyo maana Paulo, Petro, Yohana na Filipo, watu hao wote wakati walishonokwa na kifo
they never stopped preaching the gospel.
hawakuacha kuhubiri Injili, kwa sababu walijua wao ni wenyeji wa mbinguni.
Because they knew, I am a citizen of heaven. This is what we need.
Hiyo ndio tunahitaji.
And if you are here today
Na kama uko hapa siku ya leo
and you are not born again,
na haujazaliwa tena, siku ya leo unaweza mwamini Yesu.
today, you can believe in Jesus. This is what now Jesus tells Nicodemus,
Ndiyo maana Yesu anamwambia Nikodemo,
just as Moses lifted up the serpent in the desert,
kama vile Musa aliinua nyoka jangwani, hivyo hivyo
in the same manner, the Son of Man must be lifted,
mwanadamu anastahili kuinuliwa juu,
that whoever believes in him
ya kwamba yote amwaminiye
may not perish, but have everlasting life,
asiangamie, lakini awe na uzima wa milele, lakini awe na uzima wa milele.
but have eternal life. I want to demonstrate something here,
Nataka kuonyesha kitu hapa na ninataka unifuate kidogo tu.
and I want you to follow me a little. Now, when Jesus is telling Nicodemus,
Sasa wakati Yesu anamwambia Nikodemo,
as the serpent was lifted in the desert,
kama vile nyoka aliinuliwa jangwani, nataka kukuuliza jambo.
I want to ask you a question. Who had told Moses to lift up the snake?
Nani alikuwa amemwambia Musa ainue nyoka?
God, okay.
Mungu.
So the serpent was lifted up by the authority of God.
Kwa hivyo nyoka iliinuliwa kwa mamlaka ya Mungu.
And in verse number 14,
Na katika mstari wa 14
Jesus says, in the same way the Son of Man must be lifted.
Yesu anasema pia mwanadamu anastahili kuinuliwa, lazima lazima ainuliwe juu,
Must be lifted. That whoever believes in him shall not perish, but shall have life with no end.
ya kwamba yote amwaminiye ataangamia, lakini atakuwa na maisha bila mwisho.
Now listen, child of God.
Sasa sikia, mtoto wa Mungu,
The people who lifted their eyes
watu ambao waliinua macho yao
and looked at the serpent,
na wakaangalia nyoka,
and looked at the serpent that was lifted up by Moses.
wakaangalia nyoka ambao iliinuliwa na Musa.
The Bible says, all those who looked at that snake,
Biblia inasema wote ambao walitazama nyoka huo
they did not die, they lived.
hawakufa, waliishi.
Now listen, those people who had been bitten,
Sasa sikia, watu ambao walikuwa wameumwa
if they looked at the snake that was lifted,
walipotazama nyoka ambao alikuwa ameinuliwa,
oh my God.
ni Mungu wangu.
Can you read with me Numbers 21?
Soma nami katika Hesabu sura 21.
Numbers 21. Open your Bible.
Hesabu sura 21.
Numbers 21.
Hesabu sura 21.
I believe you carried your Bible.
Naamini ya kwamba ulibeba Biblia yako.
Numbers 21.
Hesabu sura 21
Verse 8.
mstari wa 8.
Are we there? Let's read together. Verse 8. Let's go. With whatever version, even if it's Kiswahili, we soma too. Verse 8. 1, 2, 3, let's go. The Lord said to Moses, make a snake and put it on a pole. Anyone who is bitten can look at it and live. Okay. Now in John,
Sasa katika Yohana,
those who look at Jesus,
wale ambao wanamwangalia Yesu
the Son of Man lifted on the cross,
mwana wa Adamu ambaye ameinuliwa msalabani,
were to have everlasting life.
walikuwa wawe na uzima wa milele, wangeishi.
They would live. Now, but there's something I don't want us to miss here.
Kuna kitu hapa sitaki tukose.
The Bible says, anyone who is bitten.
Biblia inasema yoyote ambaye ameumwa.
So that means the person is already bitten.
Kwa hivyo hiyo inamaanisha mtu yote tayari ameumwa,
The poison is circulating in the blood.
sumu inaendelea kwenda katika mwili.
So the poison is circulating.
Kwa hivyo sumu inaendelea kusonga katika mwili.
Follow me.
Nifuate.
The poison of the snake is circulating in the body of the person who has been bitten.
Sumu ya nyoka inaendelea kusonga katika mwili wa yule mtu ambaye ameumwa.
But anyone
Lakini yote
who looks at the snake
ambaye ataangalia nyoka ataishi.
will live. Now I want you to hear this.
Sasa nataka usikie.
I explained it, but I want to come back again.
Nilieleza lakini nataka kurudia hapo tena.
That word,
Neno hilo kutazama Kiebrania, nilikwambia neno hilo katika Kiebrania
looking, in Hebrew, I told you, that word in Hebrew is which word? I want to know whether I have some students here who want to come on Thursday for Bible school. Yeah. The word what?
Nabat.
Nabat.
Nabati.
Nabat is not casual looking.
Nabat si kuangalia tu kwa ukawaida, si kuangalia tu kwa kawaida.
It's not casual looking. Nabat, looking at the serpent,
Nabati kuangalia nyoka
means in Hebrew,
inamaanisha kwa Kiebrania
the looking that is described there.
kutazama ambayo inanenwa hapo, inamaanisha
It means, this is what it means.
hii,
Although you are beaten
hata kama umeumwa
and you are sure the next minute you will die because the poison has entered your body.
na uko na uhakika dakika ingine utakufa sababu sumu umeingia katika mwili wako,
Or maybe a snake is pulling you behind.
ama nyoka anakuvuruta huko nyuma.
Looking, Nabat here in Hebrew,
Nabati hapa kutazama kwa Kiebrania inamaanisha
it means, although the poison is in,
hata kama sumu ipo ndani,
although you are being pulled by the snake,
hata kama unavurutwa na nyoka,
you are steadily focused on the snake.
uko hapo umesimama imara, unatazama nyoka.
So there is a snake lifted there and there is another one biting here.
Kuna nyoka hapa ameinuliwa juu na kuna mwingine anakuma hapo chini.
So Nabat means ignoring these other snakes and looking at that snake
Kwa hivyo nabati inamaanisha kupuuza nyoka zingine zozote na kutazama yule hapo juu,
and making a focus, a steady gaze,
na kutazama imara
that no other snake, no other voice from this side can move your focus from where you are looking.
ya kwamba kuna sauti ingine yoyote inakuondoa kutoka pale umetazama.
Secondly, it means after making a focus that cannot be moved,
Jambo la pili inamaanisha baada ya kuangalia kwa kutazama ambao huwezi songeshwa, ilimaanisha
it meant looking at the snake with respect.
kuangalia nyoka kwa heshima,
And the respect is shown by kneeling down.
na heshima inaonyeshwa kwa kupiga magoti.
And it means I surrender to this one.
Inamaanisha najiachilia kwa hii
Kneeling means I go below that the one I'm looking may come up.
ni kupiga magoti. Ni kupiga magoti kuna maanisha ninaenda chini kabisa na yule ninaangalia anaenda juu.
So it means respect.
Kwa hivyo inamaanisha heshima.
And the last thing is this.
Na jambo la mwisho nini?
It meant looking with a gaze that cannot be moved,
Ilimaanisha kuangalia kwa mtazamo ambao huwezi ondolewa na heshima na
with respect, and expecting only from there.
kutarajia tu kutoka hapo.
Although there is a snake biting from behind there,
Hata kama kuna nyoka anauma kutoka hapo nyuma,
I am expecting my help is coming from there.
ninatarajia msaada wangu natoka hapo.
That is not a casual look.
Hiyo si kuangalia tu kwa ukawaida, hiyo si kutazama tu kwa ukawaida.
That is not a casual look. So you can believe and you can expect.
Kwa hivyo unaweza amini na unaweza tarajia.
There are people who looked at the snake,
Kuna watu ambao waliangalia nyoka lakini bado walikufa,
but they still died because it was a casual look.
sababu ilikuwa ni mtazamo tu wa kawaida, ilikuwa ni mtazamo
It is a look that you are looking at the snake, but again you are looking at other things.
ya kwamba unatazama nyoka na bado unatazama mambo mengine.
There are people here today.
Kuna watu mara pa siku ya leo
Yes, they believe in Jesus, but casually.
ndio wanamwamini Yesu, lakini kwa ukawaida.
In a time, they can move their focus.
Watu wote wanaweza ndoa mtazamo wao,
They can tell you what is happening in my family. The snake needs me to attend to it. The one that is biting, but it was Nabat believing in Jesus.
is looking at Jesus
ni kumwangalia Yesu
and falling down before him,
na kuanguka chini mbele yake kusema, ninakutazama wewe, ninakuheshimu, ndio maana ninaenda chini.
saying, I am focused on you. I respect you. That's why I go down. So when other people
Kwa hivyo wakati watu wengine
have other things to go and attend,
wako na mambo mengine ya kushughulikia, Yesu lazima ujue
Jesus, you must know, they are going because they are attending to those other snakes. I have only you.
wanaenda kwa sababu wanataka kushughulikia nyoka hizo zingine zote, lakini mimi niko na wewe tu.
And even today, there are people who perform casual services.
Na hata siku ya leo kuna watu ambao wanafanya ibada tu za kawaida,
They perform casual services.
wanafanya ibada za kawaida,
They may be very serious right now.
wanaweza kuwa wanamaanisha sana sasa hivi, lakini wakati wote, wakati wote
But anytime, anytime, they can go back to attend to the other snakes.
wanaweza enda kushughulikia nyoka hizo zingine.
It is supposed to be a steady gaze at Jesus,
Inastahili kuwa mtazamo imara kabisa kwa Yesu, heshimu Yesu,
respecting Jesus, and expecting only from him.
na tukitarajia tu kutoka kwake.
So they were told, everyone who exercises Nabat
Kwa hivyo wakaambiwa, yoyote ambaye anafanya nabati ataishi, ataishi.
shall live, shall live. Not any person, not any person who is attending to this lifted Jesus,
Si mtu yeyote yule, si mtu yeyote ambao anamtazama Yesu ambaye ameinuliwa,
but is also having other things to go and attend to.
lakini pia kuna mambo mengine ya kwenda kushughulikia.
Today, it is not unusual to see.
Siku ya leo si vigumu kuona, si vigumu kuona watu kanisani
It is not unusual to see people in the church actually praying and even talking in tongues.
wakiomba na kwa wakinena kwa ndimi, na mara moja kuna simu imepigwa
And all of a sudden, there is a phone call. And immediately, they pick the call.
na wanachukua simu.
The same people who are saying they are looking at Jesus.
Wale watu ambao walikuwa wanasema kwamba wanamtazama Yesu, na unawasikia katika ibada wakisema
And you hear them right in the service saying, yeah, ni sawa.
ndio,
Hapana, sijashikana. Uko wapi? Kwa junction. Nipe 5 minutes. Unasikia amesemaje? Hawajashikana. Ambia mwenzako kumwamini Yesu ni kushikana.
amen.
Unajua kila kitu kinafanyika right now that will totally change our lives.
Unajua kuna kitu kinafanyika sasa hivi ambacho kitabadilisha maisha.
Kumwamini Yesu ni kushikana. Ni kushikana, ni kushikamana. Let me tell you, plainly speaking, there are people here, they will come back again on Sunday.
Wacha nikwambie wazi kabisa, kuna watu mara watarudi tena siku ya Jumapili waabudu wa kawaida.
Casual worship. Ambia mwenzako, ninajua si wewe. Hebu mwangalie tumsalimie. Si mbaya sana, wacha kumtreat kama si ni mbaya. Ninajua si wewe, najua si wewe my brother. Wewe si wewe, si wewe. Si wewe. Mwambie si wewe, najua wewe si wewe. Mwambie wewe huwezi rudi hapa Sunday. Mwambie ukirudi Sunday. Mwambie ukirudi Sunday. Sunday to Sunday. Mwambie Sunday to Sunday. Mwambie I'm sorry, that is casual worship. Mwambie hujashikana. Kuna mahali pengine umeshikana. Na msaada wako utatoka hapo umeshikana. Kwa hivyo kuna wale walitazama nyoka na bado wakafa. There are some people, let me tell you some truth. There are some people today, come here in the evening. Leo jioni. Come here in the evening.
Kuja hapa jioni,
Come. Today, and the service has been very long. But today in the evening,
lakini siku ya leo jioni
you will find them recycling around.
utawapata hapa wakiomba.
That is not casual.
Hiyo sio kawaida, hiyo sio kawaida, hiyo sio kawaida.
That is not casual. That is not casual. And then you may ask them, what is disturbing you? You had three services that you are, again you are here at night. What is the problem? They say it is Nabat.
Mabati.
So when we talk about the title, believing in Jesus,
Kwa hivyo tunaponena kuhusu kichwa kumwamini Yesu, kuamini, kuamini
believe, believe, it is making a Focus that cannot be moved.
Ni kutazama ambao huwezi ondolewa ama songeshwa.
Sitingizi, sitingiziki, sitingizi, sitingizi. Huh? Huh? Nilienda nchi nyingine, siniona hivyo nimetravel. Nilienda nchi nyingine, walikuwa wanasema hiyo nchi iko mbali. Mimi ni travel bwana. Walikuwa wanasema dingenyenye dingenyenyeka dingenyenye dingenyenye. Hata kama unanivuruta huko unaniambia ati mtoto anaitana dingenyenye sitingiziki dingenyenye sitingiziki. Huko mama anaitana, huko mume wako anaitana, lakini anastahili awe na ushuhuda ya kwamba wewe ni Nabati. Unaelewa ya kwamba hiyo anakuitia ukasuluhishe. Umetambua siri iko ndani ya Yesu.
Amen.
Umetambua siri iko ndani ya Yesu. Hebu niambie, nimegundua siri. Waingereza. Haya, Waswahili wachache fundisheni Waingereza. 1 2 3. Nimegundua siri, nimegundua siri, kaa ndani ya Yesu. Siri ni wapi?
Siri ni Yesu.
Ni kuokoka na kukaa ndani ya Yesu, na ni kukaa bila kuvutwa.
Ya Yesu.
Hiyo shida unasikia watoto wanakuitia ili usije maombi kesho, inasuluhishwa na aliyeinuliwa. Na wakati ambapo hauna wakati huo, ukweli ni kwamba Jumapili utaonekana kana kwamba wewe unatazama, lakini yako inaitwa casual worship, casual looking,
Wanaitwa kutazama kwa kawaida.
Casual looking.
Kutazama kwa kawaida.
Ndio maana nafundisha even in the Bible school class, we need to understand the word of God. Kwa hivyo sio ati hivi ati kutazama hiyo nyoka na kutazama huku. Hapana, ni kwamba baba anaitana huku anasema nataka kukuona, namwambia ngoja nimalizane na nani. Si kwamba sijashikana, ni kumwambia nashikana. Shikana. So my brother, you can be in the church.
Kwa hivyo ndugu yangu, naweza kuwa kanisani na ukweli kabisa naamini Yesu, lakini ni kuamini tu kwa kawaida.
And it's true you believe in Jesus. But it is casual belief. This is why when I was preparing
Ndio maana wakati nilikuwa
this message, the Lord reminded me about our praise and worship team.
natayarisha ujumbe huu, Bwana akanikumbusha kuhusu waimbaji wetu,
I like calling it ministry.
na penda kuita huduma.
He reminded me.
Akanikumbusha
And he reminded me how they sing people's songs.
na akanikumbusha vile wanaimba nyimbo za watu.
It's not bad.
Si vibaya, si vibaya, lakini nataka kunyenyekea kwenu.
It's not bad. But I want to submit to you. I want to tell every one of you singers here, worship ministry.
Nataka kuambia waimbaji hapa
The songs we keep repeating here,
ya kwamba nyimbo ambazo tunakaa tukirudia rudia ni nzuri sana, ziko na upako,
they are very good. They have an anointing. They can even bring miracles.
pia zinaweza leta miujiza.
But let me tell you, those songs came to people who had time for Nabat.
Lakini wacha niwaambie, nyimbo hizo zilikuja na watu ambao walikuwa na wakati na Nabati, ndio maana mnazirudia rudia.
That's why you are repeating those songs. They had a time with God until a song came.
Zile walikuwa na wakati na Mungu mpaka wimbo ukaja,
And the people who have no time for Nabat,
na watu ambao hawana wakati na Nabati lazima wao wanarudia rudia.
they have to keep on repeating. Some of those people went for days and days without eating. They were focused on Jesus.
Watu wengine
I want a new song that will hit in Kenya.
walienda bila kukula siku nyingi, na wakasema kwamba nataka wimbo ambao utauza Kenya.
You are capable.
Mnaweza,
But you must stop casual worship.
lakini lazima muache uabudu wa kawaida.
You must stop casual worship.
Lazima muache uabudu wa kawaida.
You must decide as an individual in the worship ministry
Lazima uamue wewe kibinafsi
that you are going to exercise Nabat as a person.
ya kwamba utafanya nabati kama wewe binafsi,
That you are going to exercise Nabat as a team.
ya kwamba utafanya nabati kama timu.
And you will start, I don't know when you agree together as worship ministry, you are fasting. You know, people with no Nabats.
Sijui mnaamua wakati mmoja nyinyi kama waimbaji kufunga.
That's a vocabulary. Ni lini mlifunga pamoja? Na msiniambie kufunga sapa. Maana inaweza kuwa ni kibahati tu, ni chakula haikuwako. And we must move away from casual worship.
Na lazima tuondoke kwa uabudu wa kawaida, na lazima tumuonyeshe ya kwamba tuna matumaini mengine.
And we must show God we have no other hope. We must show God that the voices that are calling out there,
Lazima tumuonyeshe Mungu ya kwamba sauti ambazo zinaitana huko nje, shida ambazo zinatuita huko nje, tumetambua
the problems that are calling us out there, we have discovered whether the poison becomes powerless.
mahali sumu haina nguvu.
We have discovered that although our children are beaten
Tumetambua ya kwamba hata kama watoto wetu wameumwa
and the poison is circulating in their system,
na sumu inaendelea katika system zao za mwili, kama baba ama mama, nimetambua
as a father, as a mother, I have discovered the secret of looking
siri ya kutazama Yesu
at Jesus with a look that cannot be moved,
na mtazamo ambao hauwezi songeshwa, na heshima,
with a respect and expecting only from Jesus.
na nikitarajia tu kutoka kwa Yesu.
There are children who are suffering drug addiction here.
Kuna watoto ambao wameingia katika madawa kulevya.
If there is a parent who will exercise Nabat,
Kama kuna mzazi atafanya nabati,
the poison will lose its power.
sumu itapoteza nguvu zake, sumu itapoteza nguvu zake.
The poison will lose its power. The problem is casual worship.
Shida ni kuabudu kwa ukawaida, shida ni kuabudu kwa ukawaida.
The problem is casual worship. They die, but they have looked at the snake, but casually.
Wanakufa na bado wanakufa sababu walitazama kwa ukawaida.
They can be there or they may not be there. This thing
Wanaweza kuwepo ama wasiwepo. Kitu hicho
is one among the many things that these people do.
ni katikati ya mambo mengi ambayo watu hao wanafanya.
Now I want to say something here.
Nataka kusema kitu hapa.
Worship is not easy.
Kuabudu si rahisi.
I have always said worship is not easy.
Kila wakati nasema kuabudu si rahisi.
Anytime worship is easy,
Wakati wote ambao kuabudu ni rahisi, ukiona uabudu ni rahisi,
if you find worship being easy, it is because you have changed it to be casual worship.
ni kwa sababu umebadilisha imekuwa uabudu wa kawaida.
You have changed it to be casual worship.
Umebadilisha imekuwa kuabudu kwa kawaida.
If the poison killing our sons
Kama sumu ambayo inaua wana wetu itapoteza nguvu zake.
will lose its power, there must be mothers and fathers.
Lazima kuwe na mababa na wamama, wababa na wamama.
Mothers and fathers who know nothing else.
Hapa hawajui kitu kingine chochote, wako hapo
They are there. They hear the sound of a son who is dying.
wanasikia sauti ya mwana ambaye anakufa, lakini wanasema mtazamo wangu utaokoa mtoto wangu, heshima yangu kwa yule ambaye ameinuliwa utaokoa binti yangu.
But they say, my gaze will save my son. My respect to the one that is lifted will save my daughter. Anyone who was beaten,
Yeyote ambaye alikuwa anaumwa, yeyote ambaye alikuwa anaumwa,
anyone who was beaten, anybody who had been beaten,
yeyote ambaye alikuwa ameumwa,
when he had time with the snake,
wakati alikuwa na wakati na nyoka
an interrupted look,
na akatazama,
an interrupted look,
akawa na mtazamo ambao haukuwa unaondolewa, mtazamo ambao ulikuwa wa heshima
a respectful look, and a totally, totally expecting heart.
na kabisa moyo ambao ulikuwa unatarajia.
When one was beaten,
Wakati mtu alikuwa anaumwa, aliishi, aliishi.
he lived. He lived. The poison was in the body.
Sumu lilikuwa katika mwili, Lakini yote ambaye aliangalia nyoka aliishi.
But whoever looked at the snake, he lived. Our sons will live.
Wana wetu wataishi, binti zetu wataishi.
Our daughters will live. I say when people go home, I will be here.
Nasema watu wakienda nyumbani itakuwa hapa, sababu nimejua
Because I have known, I have time with the lifted Son of God.
niwe na wakati na mwana Mungu ambaye ameinuliwa, uzima wa milele, maisha bila mwisho,
Eternal life. Life with no end. That cannot be stopped by alcohol.
ambao haiwezi liwa na pombe, ambao haiwezi liwa na bangi,
That cannot be stopped by bhang. That cannot be stopped by miraa.
ambao haiwezi liwa na miraa.
I know that life is in Jesus.
Ninajua ya kwamba maisha yako ndani ya Yesu, maisha yako ndani ya Yesu.
That life is in Jesus. So when the service is over after a few minutes from now,
Kwa hivyo ibada ikiisha muda mchache baada ya hapa, nasema hii baada ibada ikiisha
I am saying after the service is over, a few minutes after now,
dakika chache kutoka sasa, ibada ikiisha, ninanyenyekea kwenu nikisema ya kwamba ibada yangu haijaisha,
after the service is over, I submit to you, my service is not over. Nimeshikana na hii kitu. Nimeshikana that my service is not over.
ibada yangu haijaisha.
My daughter, when you go after the service and says ibada imeisha, kwangu imeanza.
Binti yangu,
Because it's about Nabat.
sababu ni kuhusu Nabati, ni kuhusu Nabati, ni kuhusu Nabati, ni kuhusu Mungu akutazama,
It's about Nabat. It's about Nabat. It's about looking. A look that cannot allow any other interruption.
mtazamo ambao huwezi ruhusu kusumbuliwa kwingine kokote.
Unafikiria wakiuma walikuwa wanaume wamenyamaza? Mtu akiumwa na nyoka ananyamazaga? Nakuuliza wewe, wadada ni wazuri sana. Wadada tutolee sauti ambayo mtu akiumwa na nyoka anatoaga. Toa moja. Toa moja wadada, wacheni kujifanya. Eh? Hati hui. Tutoleeni. 1 2 3 wadada. Yes. Let me tell you.
Hata nikwambie,
There are some people who are hearing, why? But they were saying, I'm not looking at that. I know the solution.
kuna watu wanasikia hiyo nduru wanasema sio tiangani.
Wadada tuseme tena tumeamua. Anasema, mtu anasema anaisikia wakilia, lakini niliambiwa nikitazama hapa hata kama nyoka ameuma tutaishi.
Amen.
Kwa hivyo si kusema kwamba sumu haiko, sumu iko, lakini umepewa suluhisho. Anayemwamini Yesu, anayemwamini anapata uzima wa milele. Sumu ya nyoka haiwezi maliza sumu, haiwezi maliza uzima wa milele. Unajua kile nasikia ndani yangu right now, wapendwa. Ui. Kijana, kuna sauti inasema, "Wai! Babangu alikufa, babangu alikufa." Unakuta kijana anakaa tu kistaili ya nani, ya Yusufu. Anasema, hii mke wa Potifa, niwezeje kulala na wewe nimkosee nani? Angalia, niwezeje kulala huku mama anaitana lala nami. Kwani hujasoma Genesis 39? Biblia inasema alikuwa kila wakati anamwambia nini? Twende lala. Nyinyi watakatifu sana. 1 2 3 alikuwa anamwambia lala. Let's go 1 2 3 alikuwa anamwambia lala nami. Unafikiria hapo ya kijana kama wewe na joto joto ulionayo? Mwambie kama una kijana hapo karibu, mwambie hiyo joto hayatuliza. Kwa kutazama Yesu. Alikuwa na joto lakini akatazama nani? Akamwambia ya kwamba, sikiliza, akamwambia ya kwamba nilaleje na wewe ni mkosee Mungu. Inaitwa steady gaze. Kijana wa miaka michache, angalia, na yeye ndiye wa mwisho. Kijana wa miaka michache, yeye ndiye wa mwisho. Akahamisha jamii yake yote kwa nchi ya njaa, akawaleta kwa unono. Inawezekana kwako hata wewe. It is possible.
Inawezekana.
It is possible. And let me tell you, right now, God is speaking.
Inawezekana. Na acha nikwambie sasa hivi Mungu ananena.
There is a son.
Kuna mwana, kuna binti Hapa ambaye ataishi kwa sababu ya mzazi.
There is a daughter here who will live because of the parent. And at the same time, I say what I said at the crusade ground there.
Na pia ninasema kile nisema katika kusedi,
And I'll be there this week again, Wednesday.
na nitakuwa hapo siku ya Wednesday.
There are children who will die because their parents are casual worshippers.
Kuna watoto ambao watakufa sababu wazazi wao wanaabudu kwa kawaida.
There are daughters that will suffer in their lives
Kuna binti ambao watasumbuka katika maisha
because their parents are casual worshippers.
sababu wazazi wao ni waabudu wa kawaida.
There are people seated here and others following me online.
Kuna watu ambao wameketi hapa na wengine wanaangalia kwa mtandao.
Your life is the way it is
Maisha yako yako vile yalivyo
because your parents lived wrongly in worship.
sababu wazazi wako waliishi kwa njia ya makosa katika kuabudu.
They lived wrongly in worship.
Waliishi kwa njia ya makosa katika kuabudu
Worship in the country that I had visited.
katika nchi ambayo nilikuwa nimetembelea.
Worship, they used to call it wera wa gĩthiũngĩ.
Waabudu walikuwa wanaita kazi nikienda ingine.
Hata kama wewe si Mkikuyu leo sema wera wa gĩthiũngĩ. Hiyo inamaanisha ni kazi ambazo ni mambo ya ibada huwa ni kitu cha kupitia, ni kazi ya nikienda zingine zile muhimu. Inaitwa casual worship. And let me tell you what will happen.
Acha nikwambie nini kitafanyika.
Let me tell you what happened.
Wacha nikwambie kile kitafanyika.
It is true.
Ni kweli unaamini,
You are believing, but you are a casual believer.
lakini wewe ni mwamini wa kawaida.
When it comes to the things of God, you are just casual.
Oh, katika mambo ya Mungu wewe ni wa kawaida tu.
Sometimes you wonder, why do people shout when they pray?
Wakati mwingine unashangaa kwa nini watu wanapiga makelele wakiomba, kwa nini wanalia.
Why do they cry? Let me tell you the reason.
Wacha nikwambie sababu, wacha nikupatie jibu.
Let me give you an answer. They are not casual worshippers.
Hao si waabudu wa kawaida, wao si waabudu wa kawaida.
They are not casual worshippers. I tell you, when they are before God,
Nakwambia wakiwa mbele za Mungu wamevunjika kabisa, hawawezi jiona tena, wanaona tu yule ambaye ameinuliwa.
they are totally broken. They can't see themselves. They only see the one lifted. They may be alone in the house, but they are not casual worshippers.
Wanaweza kuwa peke yao katika nyumba, lakini wasiabudu wa kawaida wanamaanisha na Mungu, wanamwambia Mungu, wewe ndiye suluhisho
They are serious with God. They are telling God, you are the solution to the poison of sin in my children,
kwa sumu ya dhambi kwa watoto wetu,
to the poison of sin in my daughter.
kwa sumu ya dhambi kwa binti yangu.
I am not leaving this place.
Siondoki mahali hapa, umeinuliwa juu kwa ajili yangu.
You are lifted for me. I believe, oh God, that whoever was beaten,
Ninakuamini e Mungu ya kwamba yote ambaye alikuwa anaumwa akati alikuangalia aliishi.
when he looked at you, he will live. I believe my family will live.
Naamini familia yangu itaishi.
Let me tell you, children of God, we must move out of casual worship.
Wacha niwaambie watoto wa Mungu, lazima tuondoke katika waabudu wa kawaida, lazima tuondoke katika waabudu wa kawaida.
Must move out of casual worship. You know, if you are learned,
Unajua kama wewe ni msomi,
and some of us are just tumesoma kidogo tu kama mimi. Kakisomo kadogo kana kusumbua. Kana kusumbua. Mpaka sasa ukienda kuhubiri kama hubiri kama mimi nikienda kuhubiri nikikumbuka hiyo degree, nikikumbuka hiyo masters. Mimi nimefika hapo tu mchungaji. Nimefika kwa masters. Ukikumbuka ukiangalia wale watu nakuhubiri hata unaanza kuomba ukiweka mkono. Na unakuwa nyapara wao wakiomba. Ukiambiwa ni wewe na kwanza unaongea ni wewe kama Kiingereza, ni wewe, ni wewe, ni wewe, umesumbuliwa na kakitu kadogo kwa sababu unaitwa professor. Ndio, ni sawa, very good for being a professor, glory to God. I encourage many people to become professors, lakini unakuta professor hata chapati hawezi kupika. Wewe ni professor laini fulani, unanielewa? Unanielewa? Nimesomea kuhubiri, lakini isipokuwa hapo kalaini nimechukua. Nikiambiwa nijenge nyumba kama hii siwezi. Ukitaka kujua profesa ni nani hapo wapi? Huyu profesa.
Kwa hivyo usisumbuliwe na kujenga nyumba ya ghorofa bwana. Ukiambiwa utengeneze kama microphone kadogo kama haka huwezi. Na wewe ni profesa wa kujenga. Tulia, mwambie mwenzako tulia, angalia, angalia aliyeinuliwa. Mwambie shuka. Hapana, msalimie tu, mwambie please nisalimie. Mwambie shuka. Yesu ainuliwe. Mwambie na akiinuliwa, mtazame. Hata sauti zikiitana, mtazame. Mwambie wote walioumwa walipomtazama aliyeinuliwa waliishi. Simama tuombe. I declare in the name of Jesus,
Ninatangaza katika jina la Yesu,
as we worship God
tunapomwabudu Mungu kimaanisha, si kwa kawaida.
seriously, not casually, I declare under the anointing of this word, under the power of this gospel.
Ninatangaza chini ya upako wa neno hili, chini ya nguvu ya Injili.
Are you ready?
Uko tayari?
Under the power of this word, I declare,
Chini ya nguvu za neno hili ninatangaza,
if you will do away with casual worship,
kama utaondoa uabudu wa kawaida, ninatangaza utaishi,
I declare you will live. Your children will live.
watoto wako wataishi, familia yako itaishi.
Your family will live. It is true.
Ni kweli, sasa hivi watoto wako wameumwa,
Right now, your children have been beaten. But I declare under the power of this word,
lakini natangaza chini ya neno hili,
whoever practices worship,
yoyote ambaye atafanya maabudu ambayo inamaanisha
that is serious worship, the person is losing his power right now.
sumu inapoteza nguvu zake sasa hivi,
Are you hearing, ma'am? The person is losing his power right now.
sumu inapoteza nguvu zake sasa hivi.
I declare, whoever looked at the lifted snake,
Inatangaza yoyote ambaye aliangalia nyoka ambayo alikuwa ameinuliwa,
although the poison was in,
hata kama sumu ilikuwa ndani, mtu aliishi.
that person lived. I declare, the poison is in,
Inatangaza ya kwamba sumu iko ndani,
but we are becoming serious worshippers.
lakini tunafanyika waabudu ambao wanamaanisha juu ya maisha yako.
Over your life, I declare, the poison of sin is losing its power.
Ninatangaza ya kwamba sumu ya dhambi inapoteza nguvu sasa hivi.
You have a problem with your son.
Uko na shida na mwana wako, uko na shida na binti yako,
You have a problem with your daughter. God has released a solution to you.
Mungu ameachilia suluhisho kwako, na anasema Nabati, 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 Nabati.
And he is saying, Nabat, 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 Nabat. God is saying, as you look at Jesus, not believing like anybody else in church,
Mungu anasema unapomwangalia Yesu, sikuamini kama mtu mwingine yote hapa kanisani.
you are a serious Christian.
Wewe ni Mkristo ambaye anamaanisha ya kwamba ukiingia katika ibada unazima simu yako, wacha wajue ya kwamba hawezi kukupata siku ya Jumapili kwa sababu
That when you get into the service, you put your phone on plane mode. Let them know they cannot get you on Sunday because umeshikana. Let them know.
wacha wakajue,
Let the demons in this Naivasha know.
wacha mapepo katika Naivasha iwajue ya kwamba una wakati na siku ya Jumapili umeshikana.
You don't have time for them on Sunday. Umeshikana. Let your friends know.
Wacha marafiki wako wajue, wacha wajue ya kwamba akipanga mikutano, wacha wajue ya kwamba hawezi kukupata, sababu najua siku ya Jumapili ni siku ya Bwana.
Let them know. If they plan for meetings, let them know they cannot get you. Because you know, Sunday is the day of the Lord. Let them not reduce you.
Wacha wasikufinyilie chini
They cannot meet on other days, but they can meet on your day. Telling them, no, I'm a serious worshiper. You can't get me.
ya kwamba hawezi kutana siku ingine yote, siku ya Jumapili, siku yako.
You can't. The Lord was teaching me yesterday.
Hapana. Bwana alikuwa ananifundisha jana
Everything is becoming virtual, virtual, virtual.
ya kwamba kila kitu kinakuwa kwa mtandao, kwa mtandao, kwa mtandao, kwa mtandao,
Virtual. I'm in the meeting, but virtual.
kwa mtandao. Niko kwa mkutano, lakini niko kwa mtandao, na nikaona hatari.
And I saw a danger. It may be even virtual in prayer.
Na pia unaweza kuwa kwa mtandao katika maombi.
Can you imagine a family that meets you virtually?
Unajua familia ambayo inakutana kwa mtandao?
Hey, wamama, wale ambao mke wako, waume wenu hawako, mnakaa na wao. Wale ambao waume wenu mnakaa na wao ama hamkai na wao, msijali. Wataingia virtual leo.
Mtandao.
Najua technology, if you are not careful, it destroys the essence of the presence of God.
Najua teknolojia inaharibu uwepo wa Mungu.
Wamama, wanaume msijali, wake wenu watakutana na nyinyi virtually jioni, eh? Waingia kwa bedroom, hata kuwa virtual. Ingia kitchen, hi darling. Sema virtual. Sema mtandao. Nowadays it's very easy. Somebody is just cooking na anasema mkiendeleza na maombi niwekeeni mtandao. Yeye anakoroga ugali na nyinyi mko kanisani, riba baba baba shandala. Si kuomba unaomba kasho. You made God to be. Ambia mwenzako kubali kukanyangwa. Virtual.
Mtandao.
Virtual.
Mtandao.
Technology is very good.
Teknolojia ni nzuri sana, lakini tukiingia katika mikutano
But when we get into virtual meetings, we must have very good reason.
lazima tuwe na sababu nzuri sana.
A very good reason.
Sababu nzuri sana.
A very good reason.
Sababu nzuri sana.
But let me tell you, never get into a virtual prayer.
Lakini wacha nikwambie, usiingie katika maombi ya mtandao.
I don't know how that happens, but I know what I mean.
Sijui hiyo inafanyika kwa njia gani, lakini najua namaanisha nini.
It is a prayer that even you yourself is not present.
Ni ombi ambao hata wewe haupo.
There are prayers you can pray and even you are not present.
Kuna maombi unaweza omba na hata haupo.
Ukiulizwa umeombea nini, hata hujui. Ulikuwa tu unajua hii mambo ya kiroho ambayo imeingia makanisa ni hatari sana. Reba baba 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 riba kadala kadala. Karibu anze kusema ngamu. Raba baba baba ngamu. Pipi. Ni nini ulikuwa unafanya ni kuongea na lugha? Ukimuuliza what do you know prayer is a meeting with God? Tell your neighbor, be serious with God.
Maanisha na Mungu.
Rima mama mama. Rika ra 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 ra. Hisa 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 hisa. Hello. Hello. Ah. Sijashikana uko wapi? Mungu ya chini. Nipe 4 minutes. Ninasema kitu hamjaona? Nasema kitu hamjaona? Ama nitakuwa pastor mzuri sana nikiwa encourage. Virtual. Hello, hello. Hello. And the pastors was like the worshippers. Wachungaji nao wako kama nani? Washirika.
Washirika.
Mpaka ibada ikiendelea. Hello. Hello. I'm preaching. I'm preaching. It's okay. Okay. Let me finish with these people. Yeye ndiye anaambia watu, yeye haambii. Nyinyi mnajua katika darasa la kuhubiri nimewafundisha, when you preach always remember to say the Lord is telling you and is also telling me. Kuja hapa kutuambia mbinguni mimi ni candidate kama nyinyi. Ambia mwenzako hiyo ndio full gospel. Nasema ndio, nasema ndio, nasema ndio. Hallelujah. Ndio Bwana. Hallelujah. Ndio Bwana. Nasema ndio. I say yes. Yes, Lord. I say yes. I say yes. Yes, yes, yes. Oh, I say yes. I say yes, Lord. I say yes, Lord. I say yes. Yes. Kuna nyoka Say yes, yes, Lord. Yes, Lord. I say yes.
Yes, Lord.
I say yes. Yes, yes. I say yes, Lord. I say yes. Yes. Ninaitwa huko Bwana, nasikia shida imetokezea huko na ingine huko, wanasema moto imewaka Bwana, wanasema ni nje, but I say yes. I say yes.
Yes, Lord.
Hallelujah. I say yes. I'm not here casually, God. I'm not here casually, my Father.
I say yes.
I am not here casually.
I say yes, Lord.
I say yes. Yes. I declare in your life, under the power of this word,
Natangaza katika maisha yako chini ya nguvu za neno hili
if you will not be a casual worshiper,
kwamba utakuwa mwabudu wa kawaida
under the anointing of God present now,
chini ya upako wa Mungu ambao uko sasa hivi.
I declare the poison is losing its power.
Ninatangaza ya kwamba sumu inapoteza nguvu zake.
People are waiting for you to die.
Watu walikungojea ufe, lakini ninatangaza
But I declare, as you believe in Jesus, the poison is losing its power.
unapomwamini Yesu, sumu inapoteza nguvu zake, inapoteza nguvu zake.
It is losing its power. In your children, it is losing its power.
Watoto wako inapoteza nguvu zake katika maisha yako.
In your life, the poison, it is circulating,
Sumu inaendelea, lakini haina nguvu katika jina la Yesu.
but with no power. In the name of Jesus, with no power.
Haina nguvu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, it is true.
Ni kweli ya kwamba ndoa yako iliumwa,
Your marriage was beaten. The poison is circulating.
sumu inaendelea.
My brother, I declare under the anointing of God right now,
Ndugu yangu, ninatangaza ili hapa kwa Mungu sasa hivi
the poison has lost its power.
ya kwamba sumu imepoteza nguvu zake.
Receive your marriage.
Pokea ndoa yako, pokea mwana wako katika nafasi yako ya kuabudu, kimaanisha katika nafasi yako ya kuabudu, kimaanisha ninatangaza
Receive your son in your position of serious worship. In your position of serious worship, I declare the poison is losing its power.
ya kwamba sumu inapoteza nguvu zake.
Your daughter is getting saved.
Binti yako anaokolewa, umpokee sasa, pokee sasa.
Receive her now. Receive her now. Are you a serious worshiper?
Je, wewe ni mwabudu ambao unamaanisha?
Receive a saved daughter.
Pokea binti ambaye ameokoka.
The poison that is killing daughters in Naivasha,
Sumu ambayo inaua mabinti hapa Naivasha haina nguvu katika binti yako, atakufa, mwana wako atakufa, kwa sababu
it has no power in your daughter. She will not die. Your son will not die. Because here is a serious mother.
hapa kuna mama panamaanisha, hapo hapo kuna baba anamaanisha.
Here, here, here is a serious father. The poison is losing its power.
Sumu inapoteza nguvu zake, sumu inapoteza nguvu zake.
The poison is losing its power. Our sons will live.
Wana wetu wataishi, hatutakuwa watu wa kawaida, hatakuwa watu wa kawaida katika kuabudu kwetu.
We will not be casual. We will not be casual in our worship. I set the daughters free.
Ninaweka mabinti huru, ninaweka wazazi wetu huru.
I set our parents free. We are the people.
Sisi ndio watu, sisi ndio watu hapa, hawezi angalia nyuma, hatuwezi angalia nyuma, sababu mbele yetu Yesu ameinuliwa, Yesu ameinuliwa.
We are the people who cannot look back. We cannot look back. Because before us, Jesus has been lifted. Jesus has been lifted. There's no casual worship here.
Hakuna waabudu wa kawaida hapa, hawana wetu hawezi kufa kwa sababu
Our sons cannot die. Because we Not going to be casual worshipers.
Hata kwa waabudu wa kawaida, kwa waabudu wa kawaida.
We're not going to be casual worshipers. Daughters, save your parents.
Binti, okoa wazazi wako.
Daughters, save your parents.
Mabinti, okoa wazazi wako, okoa watoto wako.
Save your parents. Believe in Jesus.
Amini Yesu.
Sons, sons, save your fathers.
Bwana, Bwana, okoeni mababa zenu, okoeni, okoeni.
Save them. Save them. Joseph saved his father.
Yusufu akaokoa baba yake, Yusufu akaokoa nduguze.
Joseph saved his brothers. Do away with casual worship.
Ondoa waabudu wa kawaida, ondoa waabudu wa kawaida.
Do away with casual worship. Sons and daughters, save your parents.
Wana na binti, okoeni wazazi wenu, okoeni wazazi wenu.
Save your parents. Fathers, save your sons and daughters.
Mababa, okoeni binti na wana wenu.
Say no to casual worship.
Usiwe na waabudu wa kawaida.
Say no to casual worship.
Asema hapana kwa waabudu wa kawaida, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Where is this woman?
Huyu mwanamke yuko wapi?
Where is this woman who will break the jar
Huyu mwanamke yuko wapi? Ambaye atavunja kibweta
and release expensive perfume
na achilia manukato ya gharama
that will make the whole room complain?
ambayo itafanya sehemu yoyote watu walalamike.
Where is this woman who will break the jar
Huyo mwanamke yuko wapi? Ambaye atavunja kibweta
and pour the perfume
na mwagilia ya manukato juu ya Yesu, juu ya Yesu, juu ya Yesu.
on Jesus, on Jesus, on Jesus? As you do it today, I declare Jesus, Jesus is the rendering the poison powerless.
Unapofanya hivyo siku ya leo, ninatangaza ya kwamba Yesu anafanya sumu kuwa haina nguvu, kufanya sumu isiwe na nguvu, kufanya sumu isiwe na nguvu, sumu isiwe na nguvu.
Poison powerless. Poison powerless. Poison powerless. Where is this woman?
Huyu mwanamke ako wapi?
Where is this woman who gets into the room and breaks the jar?
Huyu mwanamke ako wapi? Ambaye anaingia katika chumba na anavunja kibweta.
She is not a casual worshiper.
Yeye si mwabudu wa kawaida, amekuja
She has come for a serious business.
biashara kimaanisha
She has no time to talk to this man.
hakuna na wakati wa kunena wanaume hawa.
She breaks the jar until Jesus says,
Anavunja kibweta mpaka Yesu anasema mwacheni, mwacheni, mwacheni.
leave her alone. Leave her alone. Leave her alone. May God move in your family and tell the demons, leave this family alone.
Wacha Mungu akatembee katika familia yako. Naambia mapepo, achana na familia hii, acha mwanamke huyu, wacha Yesu, wacha Yesu ambao anamtazama.
Leave this woman alone. May Jesus, may Jesus that you're focusing on, tell the demons in this town, leave this woman, leave this man.
Ambia mapepo katika mji, wachana na mwanamke huyu, wachana na mwanaume huyu.
She is serious. She is not a casual worshiper.
Anamaanisha yeye si mwabudu wa kawaida.
In the name of Jesus, receive your miracle.
Katika jina la Yesu, pokea muujiza wako, pokea kuguswa na Mungu, pokea kutembelewa kwake.
Receive the touch of God. Receive your visitation. Are you there?
Je, hapo?
Take it.
Chukua, chukua upako mwaka huu, upako uko hapa.
Take it. The anointing is here. The anointing is here. Are you here?
Je, uko hapo?
And you are not here casually.
Na hauko hapa kwa ukawaida.
Receive your miracle.
Pokea muujiza, pokea muujiza wako.
Receive your miracle. God is moving now.
Mungu anatembea sasa akiguza maisha.
Touching lives. Receive your miracle.
Pokea muujiza wako.
God is moving now.
Mungu anatembea sasa akiguza maisha.
Touching lives. Receive your miracle.
Pokea muujiza wako.
I say he is here.
Nasema kwa Emmanuel, Emmanuel ako hapa.
Emmanuel. Emmanuel. He is here. Receive your miracle.
Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako katika jina la Yesu.
Receive your miracle. Receive your miracle. In the name of Jesus, I declare the poison is powerless.
Ninatangaza ya kwamba sumu haina nguvu.
The same house they saw a drunkard son.
Nyumba ile ile ambao waliona mwana mlevi, hiyo nyumba hiyo hiyo wataona mwana mwanaume.
It is the same house they will see a preaching son. Receive your miracle if you want it.
Pokea muujiza wako kama unataka, pokea muujiza kama unataka.
Receive your miracle if you want it. I say the same house that they were talking about a drunkard father.
Nasema nyumba ile ile ambayo alikuwa ananena kuhusu ya kwamba kuna baba mlevi, nyumba hiyo hiyo
It is the same house. The person is becoming powerless.
sumu haina nguvu, wataona
They will see a Father who is a pastor, receive your miracle.
Baba hapa ni mchungaji, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako.
Receive your miracle. Hey, at the back there.
Pale nyuma, pale nyuma, pokea muujiza wako.
At the back there. Receive your miracle. At the middle here.
Hapa katikati, natangaza tukimtazama Yesu na si waabudu wa kawaida, ninatangaza ya kwamba sumu haina nguvu, sumu haina nguvu.
I declare, when we focus on Jesus, not casual worship, I declare the poison is powerless. The poison is powerless. Lift up your hands right now.
Inua mikono yako sasa hivi, kila mmoja inua mikono yako.
Everybody lift up your hands. I declare to the worship ministry, the poison is powerless.
Ninatangaza kwa waimbaji ya kwamba sumu haina nguvu, sumu haina nguvu.
The poison is powerless. I declare to your life and to your ministry, if you will not be casual worshipers, the poison is powerless.
Natangazia maisha yako na katika huduma yako, kama utakuwa mwabudu wa kawaida, ya kwamba sumu haina nguvu, sumu haina nguvu.
The poison is powerless. To the men in the house.
Kwa wanaume ambao wako hapo, kwa wanaume ambao wako hapa, hii ni siku yako.
To the men in the house. This is your day. If you will not be casual fathers
Kama utakuwa baba wa kawaida katika kuabudu, ninatangaza hii ni siku yako.
in worship, I declare this is your day. The poison is powerless.
Sumu haina nguvu.
Receive your miracle if you want it.
Pokea muujiza kama unataka.
Are you hearing me?
Je, uko hapa pamoja nami?
The mothers in the house.
Kwa mama ambao katika nyumba, kwa mama ambao katika nyumba,
The mothers in the house. If you will not be Sunday worshippers,
kama hautakuwa mwabudu wa Jumapili, kama utakuwa mama banamaanisha si mama wa kawaida katika kuabudu Mungu,
if you will be serious mothers, not casual mothers, in the worship of God, under the anointing of God present,
chini ya uwepo wa Mungu ambao uko hapa, katika neno hili ninatangaza katika maisha yako kwa mama
in this word, I declare in your life, mother, the poison is powerless.
ya kwamba sumu haina nguvu, sumu haina nguvu.
The poison is powerless. God is blessing us the fruit of your womb.
Mungu anabariki mazao ya tumbo yako, tunda
The fruit of your womb. God is declaring the poison of sin in Naivasha
Mungu anatangaza ya kwamba sumu ya dhambi Naivasha haina nguvu kwa watoto wako, sababu yako, sababu yako.
is powerless in your children. Because of you. Because of you. Receive your miracle, mama.
Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako mama.
Receive your miracle, mama. I prophesy. I prophesy.
Ninatabiri, ninatabiri ya kwamba nyumba yako itakuwa nyumba ya makuhani, ya makuhani.
Your house shall be a house of peace. Of peace. Receive it if you want it.
Pokea katika jina la Yesu kama unataka.
I declare on this altar that I am standing on,
Ninatangaza katika madhabahu haya ambayo nayasimama,
you will worship God with your children.
utaabudu pamoja na watoto wako.
Receive it if you want.
Pokea kama unataka, pokea kama unataka.
Receive it if you want. I speak to the young men here.
Ninanenea wavulana hapa, ninanenea wasichana hapa,
I speak to the young ladies here. If you're going to be serious with God, if you are not going to be bored in the service,
kama utamaanisha na Mungu, kama
unaboeka katika ibada, ukikula kula viao katika ibada, maana imerefuka sana.
hautaboeka katika ibada,
I declare over your life,
ninatangaza juu ya maisha yako,
if you come out of that squad,
ukiondoka kutoka kwa shule hiyo,
if you come out of that squad, out of that group,
ukitoka kutoka kwa kikundi hicho, Mungu ananenea maisha yako sasa hivi.
God is speaking into your life right now. Are you hearing, young girl?
Unasikia msichana?
Are you hearing, young girl?
Unasikia msichana?
Can I hear the young girls? Are you hearing, young girl?
Unasikia msichana?
Are you hearing, young girl?
Unasikia msichana?
The poison of sin and Naivasha
Dhambi ya sumu ya dhambi katika Naivasha haitakuwa na nguvu katika maisha yako, haitakuwa na nguvu katika maisha, haitakuwa na nguvu katika maisha yako.
will be powerless in your life. Powerless in your life. Powerless in your life. Drop those friends that are casual worshippers.
Wachana na marafiki yao ambao ni waabudu wa kawaida, wachana na wao.
Drop them. Don't die as they die.
Usife wanapokufa, usife wanapokufa.
Don't die as they die. Nabat, Nabat, Nabat.
Nabati, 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 tazama imara,
Focus gaze. Respectful gaze.
mtazamo wa heshima ukiwa unatarajia katika jina la Yesu.
Expectant gaze. In the name of Jesus. Under the anointing of God.
Chini ya upako wa Mungu sasa hivi ninatangaza familia yako umebarikiwa na Mungu, umebarikiwa na Mungu, umebarikiwa na Mungu, umebarikiwa na Mungu.
Right now, I declare, families here, you are blessed by God. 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 The word of God does not come in vain.
Neno la Mungu haliji bure.
You are blessed by God.
Umebarikiwa na Mungu, umebarikiwa na Mungu.
You are blessed by God. It is In this church that God is lifting up mighty men.
Ni katika kanisa hili ambao Mungu anainua wanaume wakuu.
God is lifting up mighty women.
Mungu anainua wanaume wanawake wakuu hapa kanisa.
In this church, this will be a respected altar
Hii itakuwa madhabahu ambayo imeheshimika sababu ya kile Mungu tayari amefanya katika ibada ya siku ya leo.
because of what God has done in this service today. God is releasing titles here.
Mungu anaachilia majina mara pa.
Don't ask me how.
Usiniulize kwa njia, sio mimi ninafanya hiyo kazi, ni Mungu anafanya kazi.
I'm not the one who is doing it. It is God who is doing it. God is raising titles here.
Mungu anainua majina hapa.
God is giving people titles here
Mungu anapatia watu majina hapa
Amen.
for the glory of his name,
kwa ajili ya utukufu wa jina
Amen.
for the propagation of the gospel.
lake, kwa ajili ya kuendeleza Injili
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
katika jina la Yesu.
If you believe you are the one, take it now.
Kama unaamini ya kwamba nimechukua sasa, ukiamini familia yako,
If you believe it's your family, take it now.
In the name
pokea sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I said you believe it, take it now.
receive it.
Nasema kama unaamini, chukua sasa.
Let God do what no man can do.
Wacha Mungu afanye ile hakuna
Oh, yes.
I say, let every man be a liar,
mwanadamu anaweza kufanya. Nasema wacha kila mwanadamu awe mdanganyifu, lakini Mungu abaki kwa kweli.
but God remains true. In the name of Jesus, I declare, God will take you to places for his honor.
Katika jina la Yesu ninatangaza Mungu atakupeleka mahali kwa ajili ya heshima yake.
If you want to take it right now, right now, God is doing mighty things.
Kama unataka pokea sasa hivi. Mungu anafanya mambo makubwa.
Some people can't see it, don't worry. It's like that in every congregation.
Watu wengine hawaoni na ni ya kawaida.
There are people who see nothing,
Kuna watu hawaoni chochote, lakini kuna watu wanaona sasa hivi.
but there are people who are seeing it right now. Take it, take it if you see it, take it.
Chukua, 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 chukua,
You are not like other people in that family.
chukua. Wewe si kama watu wengine katika familia hii.
No, no, no.
Hapana, hapana.
I declare you are not like them.
Ninatangaza ya kwamba si kama wao, hata kama akuze Misri utafanikiwa hapo.
Even if they sell you to Egypt, you will prosper there. Receive it if you believe it. That is for the believers.
Pokea kama unaamini,
Receive it if you believe it.
I receive it.
pokea kama unaamini,
Receive it if you believe it.
I receive.
pokea kama unaamini,
Receive it if you believe it.
I receive.
pokea kama unaamini,
Receive it as you believe it.
I receive.
pokea kama unaamini, kama
If you believe it,
The name of
unaamini.
even when you go home,
Hata wakati unaenda
Oh, yes.
if your children are near you,
nyumbani, kama watoto wako wako karibu na wewe, ukienda nyumbani wawekelee mikono, tangaza juu ya maisha ya kwamba sumu haina nguvu katika jina la Yesu, ambaye ninaamini ya kwamba sumu haina nguvu ya maisha yako.
when you go home, put your hands on them. Declare over their lives, the poison is powerless. In the name of Jesus, whom I believe, the poison is powerless over your life. If you have a business, when you go there, get inside that room,
Kama uko na biashara, ukienda hapo, ingia hapo katika chumba hicho, inene, iko na masikio, iambie sumu haina nguvu, sumu haina nguvu.
speak to it. It has ears. Tell it, the poison is powerless. The poison is powerless. Get into every room of your house.
Ingia katika chumba chote katika nyumba yako, nenea hizo chumba,
Speak to the rooms. Speak to the beds.
nenea vitanda, viambie sumu haina nguvu, sumu haina nguvu.
Tell them the poison is powerless. The poison is powerless. No poison
Hakuna sumu naweza fanya kazi ya dhambi imeharibiwa.
can work here. Sin has been destroyed at the cross.
Pale msalabani, pale msalabani.
At the cross. Receive it now.
Pokea sasa, pokea sasa.
Receive it now. Parents, go and bless your children.
Enda ukabariki watoto wako,
Don't fail to do it today.
enda ufanye leo.
My children are far away.
Watoto wangu wako mbali.
I declare the blessing over their lives where they are right now.
Natangaza nguvu za
Amen.
Yes, I declare your blessing, Chege.
Mungu popote pale wako.
I declare your blessing, Bari. I declare your blessing, Waweru.
Tangaza baraka za Bani, baraka za tangaza baraka za Kahare Waweru.
I declare your blessing, Kahare. I declare your blessing. I declare the poison is powerless. The poison is powerless.
Amen.
Where you work, the poison is powerless.
Amen. Mahali unafanya
Amen.
Where you are in school, the
Oh, yes.
kazi hakuna
poison is powerless.
Amen.
shuleni, sumu hakuna,
Where you sleep, the poison is
Oh, yes.
sumu
powerless.
Amen.
hakuna, sababu
Because I focus on Jesus.
Oh, yes.
namtazama Yesu.
Lois, where you are, I declare the poison is powerless.
Lois, popote pale uko, natangaza sumu haina nguvu.
Amen.
Rachel, where you are, I declare the poison is powerless.
Rachel, mahali uko, natangaza sumu haina nguvu.
Amen.
Lillian and Benson,
Lilian na Benson,
Oh, yes.
you are here, you are far from this sanctuary.
uko mbali na madhabahu haya, lakini natangaza chini ya upako ambao upo hapa pale Kiserian,
But I declare under the anointing present at Kiserian, the poison is powerless.
Amen.
sumu haina nguvu.
Receive your miracle there.
Pokea miujiza yenu hapo, pokea
Receive your miracle there.
Amen.
muujiza wako hapo, pokea muujiza wako hapo, pokea muujiza wako Katika jina la Yesu.
Hey, receive your miracle. Receive your miracle. In the name of Jesus. I am going round declaring I am a citizen of heaven.
Ninatembea tembea nikitangaza ya kwamba mimi ni mwenyeji wa mbinguni.
I have brought heaven where I am.
Nimeleta mbingu mahali nipo.
I have brought it where I am.
Nimeleta mbingu mahali nipo.
Where I am.
Mahali nipo.
The poison is powerless.
Sumu haina nguvu.
The poison is powerless.
Sumu haina nguvu.
The poison is powerless.
Sumu haina nguvu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I give you 1 minute.
Ninakupatia dakika moja.
If you believe it, I give you 1 minute.
Kama unaamini nakupatia dakika moja.
If you have your children far away from you, now declare the poison is powerless in the name of Jesus.
Kama uko na watoto wako ambao wako mbali na wewe, sasa tangaza sumu haina nguvu.
If you focus on Jesus, not casually.
Kama unamtazama Yesu, si kwa ukawaida.
If you don't believe it, just keep quiet. Don't worry.
Kama huamini usifanye
Don't worry, don't worry, don't worry. These things are like that.
mambo yako hivyo.
Yeah, declare. Mention their names right now.
Tangaza majina yao sasa hivi.
Maybe it is your parent.
Labda ni mzazi wako, tangaza mahali popote pale wako.
Declare where they are right now. Declare Jesus is lifted there.
Tangaza Yesu ameinuliwa hapo.
The poison is powerless.
Sumu haina nguvu.
Hey, declare, declare it.
Tangaza, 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 natangazia wanaoamini, nanenea wanaoamini.
I'm talking to believers. I'm talking to believers. Mention their names. Jesus is lifted there.
Yesu ameinuliwa hapo, tunamwangalia si kwa ukawaida.
We look at him, not casually. The poison is powerless.
Sumu haina nguvu, sumu haina nguvu katika jina la Yesu.
The poison is powerless. In the name of Jesus, the Son of Man has been lifted on the cross.
Mwanadamu ameinuliwa msalabani, na yote ambaye anamwamini ataangamia, atapokea uzima wa milele.
And whoever believes in him shall not perish, shall receive everlasting life. We declare at the cross, at the cross, at the cross, the poison is powerless.
Tangaza pale msalabani, pale msalabani, msalabani.
The poison is powerless.
Sumu haina nguvu, sumu haina nguvu.
Our children are living.
Watoto wetu wanaishi, wazazi wetu wanaishi, wanaishi.
Our parents are living. They are living. The poison is powerless.
Sumu haina nguvu.
Where your people said
Mahali watu walisema amejaa sumu, wanakuwa hapo, wanaendelea hapo.
it is full of poison, they are growing there. They are excelling there. The poison is powerless.
Sumu haina nguvu, wanakuwa hapo.
They are growing there. We are believers.
Sisi ni wakombozi, sisi ni waamini, sisi ni waamini na tunaamini Yesu ameinuliwa, Yesu ameinuliwa, Yesu ameinuliwa, Yesu ameinuliwa.
We are believers. We are believers. And we believe Jesus is lifted. Jesus is lifted. Jesus is lifted. Jesus is lifted. Receive your miracle.
Pokea muujiza wako, pokea utembezi wako,
Receive your visitation. Receive your visitation.
pokea kutembelewa kwako.
I see a woman who will start rejoicing.
Naona mwanamke ambaye atasimama amefurahi.
I see a man who will start rejoicing in your worship.
Naona mwanamume ambaye atasimama akifurahia katika kuabudu kwako.
I see testimonies coming of people saying the poison became powerless.
Naona mashuhuda yakija ya watu wakisema sumu ilifanyika haina nguvu, haina nguvu.
It became powerless on 17th.
Siku ya 17 sumu ilipoteza nguvu zake, ilipoteza nguvu, ilipoteza nguvu zake, ilipoteza nguvu zake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
The poison lost its power. Lost its power. Lost its power. Lost its power. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Everybody stand on your feet. Everybody stand on your feet.
Kila mtu simama kwa miguu yako, kila mtu simama kwa miguu yako.
Everybody stand on your feet. I want to make a very powerful announcement.
Nataka kufanya tangazo la nguvu.
Maybe you are here.
Labda uko hapa, labda uko hapa na unasema katika maisha yako, sitaki kuwa mwabudu wa kawaida, nataka Yesu asamehe dhambi zangu, nataka Yesu anifanye kiumbe kipya, nataka Yesu aniokoe siku ya leo.
Maybe you are here. And you are saying in your life, I don't want to be a casual worshiper. I want Jesus to forgive my sins. I want Jesus to make me a new creation. I want Jesus to save me today. That is the most powerful announcement.
Hiyo ndio tangazo la nguvu kabisa, ninaitangaza sasa hivi.
I announce it right now. If you are here and you would like to give your life to Jesus, lift up your hand.
Kama uko hapa na kutaka kutoa maisha yako kwa Yesu, inua mkono wako.
If you are here, you want to say, Jesus, save me.
Kama uko hapa unataka kumwambia Yesu niokoe, inua mkono wako.
Lift up your hand. Don't be ashamed of Jesus.
Usione aibu, simama Yesu.
He loves you. If you are here, you want to say, Jesus, save me.
Kama uko hapa unataka kusema Yesu niokoe,
Hujawahi ombea wokovu na unataka kumwambia Yesu, mimi nataka kuokoka leo. Lift up your hand. I want to pray with you. It's a powerful service.
hii ni ibada ya nguvu.
Lift up your hand if you are there.
Inua mkono wako.
Do you want to say, yes, Jesus?
Unataka kusema ndio Yesu, nataka kusamehewa dhambi zako,
You want to be forgiven of your sins? Yes. Yes.
ndio.
Inua mkono, inua. Kwa Unasema nataka Yesu anisamehe dhambi. Unasema nataka msamaha. Uko hapo. Inua mkono. Nangoja, inua mkono, inua mkono. Inua mkono, inua mkono. Yesu anakupenda. Usiende bila Yesu. Unaweza kuwa hapa na kanisa bila Yesu. Unaweza kuwa hapa na pasta bila Yesu. Unakuwa hapa na rafiki bila Yesu. Leo ukiwa unataka msamaha wa dhambi, unataka kuokoka, inua mkono wako. Na kungoja. Niguze tena, niguze tena, niguze. Kuna mtu kama huyo, inua mkono, unataka msamaha wa dhambi. Unasema mimi leo lazima niokoke. Leo sirudi nyumbani bila wokovu. Inua mkono. Inua mkono. Inua mkono. Tukiwa tumesimama jinsi tumesimama. Teresia njoo. Patie microphone. Watu mlio katika mtandao, I declare the blessings of God over your life. Watu mlio katika mtandao, natangaza amani. I declare the peace of God over your life. I am waiting for somebody to interpret.
Natangaza amani juu ya maisha yenu.
May the peace of God rest over your mind.
Wacha amani ya Mungu iwe juu ya mawazo yenu.
May the peace of God rest over your body,
Wacha amani ya Mungu iwe juu ya miili yenu, juu ya roho zenu.
over your spirit. May God overshadow you.
Wacha Mungu akawafunike.
May you be called the favored of God
Wacha mkaitwe wenye kibali cha Mungu na mmebarikiwa na Mungu.
and the blessed of God. Receive it now.
Ya sasa katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
In the name of God the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Amina.
If you are online
Kama wewe uko katika mtandao
and you would like to participate with us
na ungetaka kushiriki pamoja nasi katika kujenga madhabahu haya, tafadhali
in building up this sanctuary, please get in touch with us.
ungana pamoja nasi,
And you can buy a lorry of sand, or you can buy hardcore,
na unaweza nunua hadi na unaweza nunua mchanga, ama unaweza fanya kile Mungu anakuambia.
or you can do what the Lord tells you to do. So as we share in our blessing here,
Kwa hivyo tunaposhiriki katika baraka hiyo hapo,
I humbly request you also
kwa unyenyekevu pia nawauliza
to participate in the raising up of this sanctuary.
ili mkaungane nasi katika kuinua madhabahu.
We have already laid the foundation, but we are raising up columns outside.
Tayari tumeweka msingi, lakini sasa tunainua columns kule nje.
If you feel the Lord is leading you to participate in this work,
Ukisikia kwamba Yesu anakuongoza kushiriki katika kazi hii,
I welcome you in the name of Jesus.
nakaribisha katika jina la Yesu.
You can get in touch with us,
Mnaweza shikana pamoja nasi
and you can always contribute through our pay bill.
na pia mnaweza toa kupitia paybill yetu.
Our pay bill is Equity 247247.
Nambari yetu ni ya Equity 247247
And account number,
na account
sijali, account number 085932.
085932,
085 932.
085932 ya Equity.
Equity. And God will bless you.
Na Bwana atawabariki.
We want to come out of this thing. It's not very good. We want to have a good sanctuary.
Tunataka kuondoka mahali hapa tuwe na madhabahu mazuri.
So God bless you.
Bwana Yesu awabariki.
I'm happy to be with you online.
Ninafurahia kuwa nanyi katika mtandao.
You are a wonderful church.
Nyinyi ni kanisa la nguvu.
The church that is present here, let us appreciate our online brethren in Jesus' name.
Kanisa ambalo tuko hapa, tushangilie watu wa mtandao.
Thank you. God bless you.
Asante, Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Amina.
Tennessee.